Ibada hii ya leo ambako tutamuona Mungu tena, na Jumapili iliyopita tulianza somo letu kwa ajili ya mwezi huu wa 9, somo linalosema kuvichimbua visima vilivyofukiwa. Kuvichimbua visima vilivyofukiwa. Haleluya. Kwa hiyo tuliona ya kwamba kisima ni kinaweza kuwa vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yako ili vikufanikishe. Amen. Kwa hiyo kisima kimojawapo ambacho Mungu ameweka kwenye maisha ya kila mtu ni kibali. Kwa hiyo leo tunataka tuchimbue kisima cha kibali kilichofukiwa, kibali kilichofunikwa, kibali kilichochukuliwa, kibali kilichofunikwa. Kwa hiyo somo letu linabaki vile vile kwa mwezi huu mzima, kufukua visima vilivyofukiwa, lakini kwa Jumapili hii tutakuwa tunashughulika na kibali. Haleluya. Sasa kibali ni nini? Kibali ni upendeleo au mvuto ambao Mungu ameuweka kwenye maisha ya mtu, ambako mtu akiona mvuto huo au akiuona upendeleo huo anakupa chochote unachokihitaji. Haleluya. Kama una tatizo, anaamua kukusaidia bila masharti, bila hata kumuomba. Amen. Mimi nafikiri sisi wote ni mashahidi, wakati watu wengi au watoto wakiwa wadogo wadogo, kuna watoto ambao watu wote wakimwona wanasema wow, wanataka kukabeba. Amen. Ukitaka ukachukua anasema tuache tu tutamwangalia. Haulazimishwi kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu kanazaliwa kana kibali. Na hiyo huwa inatokea kwa watoto wengi tu kwenye maisha. Inawezekana hata wewe ilikuwa hivyo ulipokuwa mdogo. Ukasikia katoto kamezaliwa, kila mtu anataka aende akakaone. Kuna akina mama wakiwa wajawazito, kila mtu anataka akae karibu naye, anasema jamani, tunasubiria aka katoto. Kanakuwa kamepata kibali tokea tumboni kwa mama. Kwa nini? Kibali ni upendeleo au mvuto ambao Mungu anauweka kwenye maisha ya mtu kwa makusudi kabisa ya kwamba huyu mtu safari yake iwe nyepesi, ya kwamba huyu mtu safari yake ya maisha ifanikiwe. Sasa ukisoma kwenye Biblia kwa haraka haraka neno kibali tu, ukiacha ile kukubalika, akakubalika, akakubaliwa mbele za Bwana, kibali peke yake kimeandikwa kama mara 42 kwenye Biblia. Sasa neno ambalo linaandikwa kwenye Biblia mara nyingi sana huwa lina maana yake. Kwa mfano neno usiogope limeandikwa karibia mara 300, mara 300 na kwenye Biblia, likiwa lina maana, linabeba uzito mkubwa zaidi kwenye maisha ya kila msomaji wa Biblia na kila mwamini. Sasa hili limeandikwa mara 42 kiasi kwamba sio neno unaweza ukalipuuzia. Amen. Kwa hiyo naangalia watu wote kwenye Biblia kuanzia mwanzo kabisa. Kaini anaambiwa na Mungu, wakati Mungu alivyoona ya kwamba Kaini haenendi vizuri, anamwambia kwani wewe ukitenda mema hutapata kibali? Kwa hiyo kuanzia mwanzo kabisa kuna mtu ambaye alipoteza kibali kwa sababu ya kutenda mema. Na ilitokana na nini? Ya kwamba huyu mtu na ndugu yake wametoa sadaka, Kaini na Habili. Sadaka ya Kaini ikakataliwa kwa sababu ya namna alivyoitoa. Sadaka ya Habili ikakubaliwa. Sasa Mungu anamwambia, wewe mbona umekasirika? Ndugu yako amepata kibali kwa sababu ya aina ya moyo alionao. Sasa na wewe ukitenda mema hutapata kibali. Kwa hiyo inaonekana kabisa wakati Mungu anaongea na Kaini alikuwa kibali chake kimepotea. Hata Mungu tu akimwangalia haoni kama ana mvuto tena. Watu wakimwangalia wanawaza, huyu jamaa ana matatizo gani? Mbona siku hizi amepoteza mvuto? Kwa hiyo nataka leo Mojawapo ya visima tutakavyovifukua ni kibali kilichofukiwa, kibali kilichofunikwa, kibali kilichopotea, kibali kilichoibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kinaweza kikaibiwa, kinaweza kikafunikwa, kinaweza kikapotea. Mtu unafanya kosa, kibali kinapotea. Amen. Kwa hiyo hebu nenda na mimi sasa kwenye Biblia tuangalie maandiko machache ili tuweze kwenda vizuri. Hebu fungua Biblia yako, nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruth au Ruth, ile sura ya pili. Nitasoma mstari wa nisome kuanzia mstari wa 10. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Kwa hiyo huyu, au niendelee kwanza. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Ukisoma Biblia, kuna kitabu hiki cha Ruth kinaandikwa kwa jina la Ruth, lakini mwanzilishi wa sababu hiki kitabu kiandikwe ni mama mmoja anaitwa Naomi. Amen. Huyu mama amezaliwa katika nchi ya Yuda. Baadaye kukatokea njaa, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Alipokuwa kwenye nchi ile kule, akafiwa na mume wake, akafiwa na watoto, na mtoto mmojawapo alikuwa amemwoa binti anaitwa Ruth au Ruth. Sasa huyu Ruth, wakati mume wake amekufa, baba mkwe amekufa na ndugu zake wengine, Naomi akamwambia ya kwamba mama, akawaambia wale wakwe zake, wale wake za watoto wake, ya kwamba ninyi mrudi kwa ndugu zenu, ili mimi na mimi nirudi kwa watu wangu. Wale ambao tunasoma Biblia na tunakumbuka historia, Ruthi huyu akamwambia Naomi ya kwamba mimi sitarudi kwetu, nitakwenda na wewe popote utakapokwenda. Akamwambia, utakapokwenda wewe na mimi nitakwenda, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anasema pale utakapozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo, kifo tu kitatutenganisha. Alivyokuwa amekataa sasa kuachwa na Naomi, wakaenda wakarudi mpaka kwenye nchi yao walikozaliwa. Waliporudi kwenye ile nchi, wakawa wanaishi kwa tabu. Siku moja Naomi akamwambia huyu mkwe wake Ruthi ya kwamba sasa uende kwenye shamba la ndugu yangu kule, kuna watu ambao wanavuna, pengine ukaokote okote ngano wanayomwaga mwaga chini. Alipofika kule kwenye shamba, yule mwenye shamba hamjui. Amen. Mwenye shamba hamfahamu, lakini anajua ya kwamba Naomi amerudi hapa mjini na amerudi na mmojawapo wa wakwe zake. Amen. Anasema amerudi na mkamwana wake mmojawapo, lakini yeye Boazi mwenye shamba hajamuona huyu mama. Kwa hiyo alipomuona sasa siku hiyo, dada yule anasema ngoja niende kwenye mashamba angalau nikaokote okote tusife na njaa. Alipomuona Akaona dada mmoja wa ajabu ambaye ana mvuto wa ajabu hajawahi kuona. Alivyomuona tu anaokota okota, akawaambia watumishi wake, mmemwona yule dada anaokota okota kule? Basi muwe mnamwaga kidogo kidogo ngano kwa makusudi ili aokote zaidi, kwa sababu ukimwambia achote kwenye chombo atashangaa, mbona huyu baba ananipa na hanifahamu. Kwa hiyo yule baba akashindwa kuvumilia, akamwambia, basi sasa wewe uokote, na nishawaambia watumishi wangu waende wakuachie. Kwa hiyo hata kama ukiona imeachwa nyingi nyingi, wewe ichukue tu. Akafika mahali anamwambia, hata mchana ukiona wanakula na wewe sogea pale ule. Sasa kabinti kanashangaa, wewe baba umenijulia wapi? Sio ishu ya kujulikana.
Amen.
Amen. Sio ishu ya kwamba ni watu wangapi wanakujua. Sio ishu ya watu wangapi ambao wanataka kukusaidia. Ni ishu ya kibali.
Amen.
Kuna namna ambayo, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yako, ukiambatana na baadhi ya watu, kile kitu kinaibuka, kinang'aa. Muongoza ni sehemu gani aende atakubalika. Ninaomba Mungu akupe kibali kitakachokuongoza kwenye njia yako ya kila siku.
Amen.
Kwa hiyo anamwambia tu, ukienda kwenye shamba, kwa nini sio sehemu nyingine? Kwa nini hakwenda kwenye mashamba ya watu wengine? Kwa sababu kwa hakika kabisa kama ilikuwa ni wakati wa uvunaji, angeweza akaenda kwenye shamba lolote. Lakini kile kibali kina uwezo wa kukuongoza ya kwamba sehemu utakapokubalika ni kwenye shamba la Boazi.
Amina. Mm.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Huyu Naomi alimwambia ndio, nenda kwenye shamba la ndugu yangu. Lakini kwa nini hakupotea njia? Na alikuwa mgeni? Au unawaza shamba lilikuwa tu nyuma ya nyumba? Shamba lile lilikuwa sehemu ambako ilibidi achukue hatua aende mpaka shambani. Haleluya, haleluya. Na kwa nini wale wafanyakazi hawakumfukuza mapema kabla bosi hajaja? Kwa sababu bosi amekuja baadaye kakuta anaokota, na wale wafanyakazi wenyewe wanamwangalia tu. Bila shaka kuanzia asubuhi alipofika, kile kibali, wale wafanyakazi wenyewe tu wamevutiwa. Mmoja anasema kuna kadada kamekuja. Anasema mwache bwana, mwache aokote, wewe tumwangalie angalie. Kibali kinamlinda. Ninaomba Mungu kibali alichoweka juu ya maisha yako kikulinda kwa jina la Yesu. Hebu soma Zaburi ya 19 mstari ule wa 14. Zaburi ya 19, Zaburi ya 19. Kwa hiyo kibali kinasababisha hata maneno unayoongea yaonekane ya maana. Haleluya. Ya kwamba kuna watu akiongea unatamani umsikilize. Amen. Hata kama analoliongea sio la maana kivile, lakini akiongea unasikia maneno fulani yanatoka ambayo yanakubalika. Ndiyo maana mwandishi wa Zaburi akajua ya kwamba bila kuwa na kibali cha Mungu, hata kama ukiongea hawatakusikiliza. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Haleluya. Sasa kama maombi yako hayana kibali mbele za Bwana, Mungu anaziba masikio, anawaza, mbona wewe ananipigia kelele? Kama maneno yako hayapati kibali mbele za Bwana, Bwana anafumba macho, anasema mimi sitaki kumwangalia huyu. Ndio maana akawa anaomba. Haya ni maombi ambayo kila mtu anatakiwa kuomba. Amen. Ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali.
Kwa nini anawaza mawazo ya moyo? Ni kwa sababu kila linalotoka kwenye kinywa huwa limetengenezwa moyoni. Amen. Kwa sababu kutoka kwenye hazina ya moyo kinywa unena. Mtu anachokiwaza ndicho anachokinena. Kwa hiyo kama mawazo ya moyo yasipopata kibali, hata maneno ya kinywa nayo hayawezi kupata kibali. Haleluya. Kwa kumbe kibali sasa huwa kinaanzia ndani ya mtu. Kuna mahala ambako kinaanzia ndani kwenye hazina ya moyo. Kile kibali kinaenda, kinakuwa, kinakuwa, kinaanza kuambukiza, kinaanza kuleta faida kwenye maisha. Haleluya. Amen. Hebu tuendelee mbele tena kidogo. Usome kitabu cha Esther sura ya 2. Nataka tumuone Esther. Sasa kwa nini nafundisha habari za kibali? Ni kwa sababu Mungu anapotaka kumuinua mtu, na nikisema anataka kumuinua ninamaanisha ya kwamba maisha ya mtu huwa yana vipindi mbalimbali, yana nyakati mbalimbali. Kuna nyakati ambazo mtu anazaliwa, kuna nyakati ambazo mtu anakuwa, kuna nyakati ambazo mtu anatakiwa afanye mambo mbalimbali. Ukiona hizo nyakati kwenye maisha yako hazipo, ujue kuna tatizo. Ndio maana kama mzazi, wale ambao wameshakuwa na watoto, ukiona katoto kako kamezaliwa, siku ya kwanza mnafurahi, mnashangilia, mtoto amezaliwa, kila mtu anataka kukupa hongera. Akikaa miezi 6 hakaoti meno, unaanza kushangaa, mtoto hata dalili ya meno hamna, kibogoyo. Baadaye unakaa mwaka mmoja hakajivutivuti, akatambai, unawaza kalemavu. Kakija kufika miaka 2 unakapeleka kwa mchungaji, baba maombi, akatembei, akaongei, nini, hatua zimechelewa. Amen. Sasa maisha ya mtu yana hatua hivyo, na hatua zile huwa zipo kwenye kila umri. Haleluya. Ninasema hivyo ili niweze kutofautisha hatua za ukuaji na zile hatua za umri. Hizo nilizoziongelea ya kwamba kanazaliwa miezi 6 kanaanza kuota meno, kanakula, mwaka mmoja kanaanza kutembea, kanaongea, miaka 2 kanakimbia, mwaka wa 3 unawaza kaende shule. Hizo ni hatua za umri. Sasa kwenye umri huko kalishakuwa kamtu kazima kama mimi na wewe. Sasa kwenye utu uzima huku na kwenyewe kuna hatua za maisha. Haleluya. Kuna hatua ambayo unatakiwa wewe upige kwenye maisha. Kuna hatua, kuna mahala ambako Mungu anataka uende, kwa sababu hakuna mtu. Amen. Hakuna mtu, hebu sema hakuna mtu aliyewekewa kuwa vile vile siku zote maisha yake yote. Hakuna mtu aliyeandaliwa kuwa maskini. Amen. Haleluya. Hakuna mtu aliyeandaliwa kuwa atakula kwa tabu maisha yake yote. Hakuna. Hakuna mtu ambaye ameandaliwa kwamba atavaa nguo moja hiyo hiyo siku zote. Hamna. Haleluya. Hakuna mtu ambaye amewekewa kukataliwa na Mungu. Hakuna. Lakini kukataliwa kunatoka wapi? Umaskini unatoka wapi? Tabu tunazoziona zinatoka wapi? Ni vipindi katika maisha ya mtu. Amen. Kwa kama vile mtu ana uwezo wa kukua, na mtu mzima pia ana hatua zake za ukuaji kwenye kila jambo analolifanya. Ndio maana mtoto akianza darasa la kwanza, akifika darasa la 7 anatamani aende form 1. Akimaliza form 1 anatamani aende form 5. Akimaliza form 6 anatamani aende chuo kikuu. Ni nini? Ni hatua za ukuaji. Na hakuna mtoto ambaye eti amezaliwa duniani alafu Mungu akasema wewe hutapata elimu. Kwa ukiona amekosa hiyo privilege ya kusoma, ujue kuna mahala ambako kumepindishwa. Kuna namna ambayo ametolewa kwenye njia aliyotakiwa kuipitia. Haleluya. Na wafanyabiashara vile vile. Mtu unafanya biashara huku ukiwa unaamini ya kwamba utafanikiwa. Amen. Jana nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, Akasema, yaani baba, ukiwaza ya kwamba unatakiwa kufanikiwa, ninatakiwa nilipe kodi, ninatakiwa nijenge nyumba, ninatakiwa ninunue gari, ninatakiwa niwe mfanyabiashara mkubwa, niende mpaka Ulaya, huwezi kulala. Unaamka asubuhi mapema, umechoka, unachukua bidhaa unakimbiza sokoni, unachukua simu yako unawapigia wateja. Amen. Na wale wafanya, na mimi nikamwambia hata sisi wafanyakazi tulioajiriwa ndio hivyo hivyo. Huu ukiwaza tu ule mshahara utakaopata mwisho wa mwezi ulazimishi kuamka. Kwa sababu kama sio hivyo, wewe si bosi angekuwa anakupigia simu kila siku asubuhi kukuomba uje kazini. Yeye kazi yake rahisi tu. Ulikuja kazini mwisho wa mwezi ka akaunti kanasoma, si ndio? Unachukua kale, unalisha familia yako, unachukua kale, unanunua vitofali pale, unachukua pale, hivyo maisha yanaendelea. Lakini ukiwauliza wafanyakazi wote walioko hapa, wanatamani kesho wawe na mshahara kama wa bosi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amewekewa ndani kuishi progressively. Ukijiona tu ya kwamba pale ulipo umeridhika na unataka kukaa hapo, ujue kuna tatizo. Amen. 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 Na Biblia inasema rahisi tu, si ndio? Kama unapenda kukaa pale ulipo tena na kushuka chini zaidi, huhitajiki kufanya chochote. Vitu vichache tu ufanye. Cha kwanza, kupenda usingizi. Apendaye usingizi atapata umaskini wa kutosha. Hebu waza, ukilala huwezi kupata utajiri, lakini kuna kitu kirahisi kama kulala. Ukiamua tu nataka kuwa maskini, you don't have to do anything. Huhitaji kutafuta mtu kukufanya maskini, wala huhitaji mtu kukuibia. Huhitaji. Unaamua tu I want to be poor. Hatua za kuwa maskini ni kulala. Amen. Si ni rahisi, si ndio? Very, very easy. Lakini mimi nataka nikwambie, na kufanikiwa iko hivyo hivyo tu. Kinyume na hapo, asiyependa usingizi si atakuwa tajiri sasa. Amen. Yaani ukijicondition, ukajidiscipline ya kwamba mimi nitaamka asubuhi, nitafanya kazi kwa bidii, nitamwomba Mungu, utafanikiwa. Haina mjadala. Amen. Ila angalia mwenzako mwambie ila. Na neno lolote lile ukishaambiwa alafu ukaambiwa ila, isipokuwa, lakini kuna kipengele pale. Amen. Unaweza ukaamka asubuhi kwa muda wa miaka 20 au miaka 25 mfululizo, kama hauna kibali cha Mungu, unaamka asubuhi unaenda, unarudi jioni mikono mitupu. Kule kuamka asubuhi kunageuka kuwa mateso. Haleluya. Na anacheka. Yaani kule kuamka asubuhi kunakuwa mateso mpaka unaanza kubadilisha na aina ya maombi. Baba, mateso haya mpaka lini? Usiombe, usimuulize. Haleluya. Badala yake unapoamka asubuhi, yale maombi ya asubuhi, badala ya kuomba hela nakuita, fedha njoo, nakutafuta popote ulipo, nakuita njoo uingie kwenye mfuko wangu. Badilisha namna ya kuomba. Amen. Baba, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako siku ya leo. Amen. Watu wote nitakaokutana nao, maneno yangu yawe na munyu, maneno yangu yawe na kibali, wakiniona. Ushawahi kuona watu wanauza biashara, mama nauza nguo. Mimi waga nawaza kama ni kibali, wamachinga wanacho.
Sababu machinga anakuuzia nguo, alafu ukifika nyumbani unaiangalia unawaza, hivi nimenunua ya nini? Mbona hata hainitoshi? Lakini mimi nikwambie kitu. Amen.
Amen.
Kila mtu kuna jambo ambalo amezaliwa nalo ambalo litamfanya afanikiwe. Hicho kitu tunakiita kibali cha Mungu. Amen. Unaweza ukamwona mtu hajaokoka, lakini akikusemesha kwa tu njiani anakutania wewe, unajiona kabisa anakuzidi umri na kila kitu, alafu anakutania, dada shikamoo. Unashtuka, niamkie dada, nauza viatu. Nageuka, viko wapi? Hata wewe mwenyewe hujui kwa nini unanunua. Amen. Kwa nini nataka nikuondolee ile mentality ya kwamba kibali wanacho tu waliookoka. Kama hakijaibiwa kinakuwepo tu. Yaani kila mtu aliyekuja duniani anacho. Amen.
Amen.
Lakini sasa kwa watu ambao wana kusudi la Mungu, Mungu akitaka kukufanikisha anakifanya kile kibali kiamke, kile kibali kionekane na kila mtu. Haleluya.
Amen.
Sasa ili Mungu akufanikishe, kuna hatua ambayo unatakiwa kufanya wewe, hasa kama umeujua ukweli huu, kwa sababu ukiwa umeokoka shetani anakuacha tu. Eti umeokoka, kibali chako kiko pale pale, halafu unafanikiwa kwenye kila jambo unalolifanya. Halafu muulize Ayubu. Muulize nani?
Ayubu.
Ayubu. Mungu anamuuliza shetani, Shetani, umetoka wapi? Anamwambia nimetoka duniani kuzurura humo na humo. Akamuuliza, wakati ulipokuwa unazunguka zunguka duniani umemwona Ayubu? Umemwona Ayubu mtumishi wangu? Akamwambia, wewe Mungu acha mchezo. Hata kama ningekuwa mimi ni Ayubu, nisingeacha kukupenda. Umempa kibali, umemzunguka na ulinzi, umempa mali, umempa watoto, na tukitaka kumgusa hatuwezi. Ayubu anakupenda bure tu. Hata mimi shetani, ningekuwa mimi ni Ayubu, umenifanyia hayo yote, wewe ningekuja kulala hapo hapo hekaluni kwako. Yaani mimi ndio kabisa, yani ningekuja hadi mbinguni nikusujudie kabisa. Mungu akawaza, hii ni kweli. Lakini waza, mpaka shetani aseme ya kwamba Ayubu amemzunguka pande zote, ina maana alikuwa amemjaribu, sio? Si ndio? Alikuwa amejaribu kumpiga, hawezi. Ajaribu kuharibu mali, hawezi. Amejaribu kuzuia asipate, hawezi. Yaani kadiri anavyozidi kuzuia asipate, Ayubu ndipo anavyozidi kufanikiwa. Ng'ombe wa Ayubu akizuia ng'ombe asizae, ndio kwanza siku hiyo wanazaa watatu. Jamaa anawaza huyu nifanyeje? Akijaribu kuleta upepo ili upige nyumba ya Ayubu, ule upepo unakata kona unaenda kwingine. Kwa hiyo akasema ngoja, anatafuta sasa namna ya kumwangamiza Ayubu. Siku alipokutana na Mungu akasema, this is a perfect opportunity. Leo niongee maneno yatakayomuudhi Mungu mpaka aniruhusu. Ayubu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Shetani kunisemea maneno ya uchonganishi kwa jina la Yesu. Anamwambia Ayubu kwani anakupenda bure? Ayubu wewe umemlinda pande zote. Kwa namna yoyote tunayojaribu hatumwezi. Sasa hata kama ningekuwa ni mimi, si ningekuabudu tu, ningekupenda tu. Unaachaje kumpenda mtu anayekupa kila kitu? Akamwambia sasa sikiliza, Ayubu hanipendi kwa sababu ya mali. Kama unabisha, nenda kaigusa mali yake. Piga mali yote, Ayubu yupo tu. Ndio kwanza anaongeza maombi na kujisemesha maneno, nalitoka tumboni kwa mama yangu uchi, nitarudi tena huko. Akawaza hili ni mtu la namna gani? Baadaye akasema nenda kapige na afya. Jamaa akiwa kwenye maumivu anajikuna, Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, tena zimejaa taabu jamaa. Shetani anamwangalia anasema, nimepatikana. Sasa safari nitaenda kufanyaje? Kamwacha Ayubu anaugulia, hana nyumba, hana watoto, hana chochote, hana mifugo, mgonjwa. Ayubu anasema hata pumzi yangu imekuwa kama pumzi ya mgeni kwa mke wangu. Ya kwamba alifika mahali mpaka na mama watoto naye kachoka. Mama watoto akamwambia, sisi ukufuru ufe na wewe unang'ang'ania tu, kwani duniani uko peke yako? Kwani ukifa dunia itapungukiwa nini? Ayubu akamcheki mke wake akamwambia, naona unaongea kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu. Nawaza wewe mwanamke akuongeaga naye tena. Lakini waza, baada ya kupitia yale mambo yote, kwa sababu huwa nashauri ukiwa unasoma kitabu cha Ayubu usisome tu mateso yake. Amen. Usome na mabadiliko ya kibali chake kwenye sura ya 42. Kwa sababu alifika mahali kwenye sura ya 42 akajua mabishano yote ninayoyafanya ni kwa sababu ya upumbavu tu. Akamwambia Mungu, unisamehe, nimenena mambo ambayo hata mimi mwenyewe siyaelewi, ila sasa ninajua ya kwamba wewe ni Mungu wa dunia yote na hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Yaani Mungu aliposikia yale maneno kageuza uteka, kampa kibali Ayubu, akawaambia hata wale waliokuja kumtia moyo ya kwamba mambo yamebadilika. Sasa hivi kibali kiko mikononi mwa Ayubu, akikuombea ndio nitasikiliza, ninyi wengine nendeni kwake. Kwenye ile nchi alikuwa mwombezi ni Ayubu tu, aliyekuwa mgonjwa. Na bahati nzuri au bahati mbaya au kwa sababu ya mipango ya Mungu, kwenye sura ya 42 shetani haongelewi kabisa. Amen. Kwenye sura ya 42 anaongelewa Mungu anayeweza kufanya mambo yote, anaongelewa Ayubu, wanaongelewa watoto wake, wanaongelewa uzuri wao, inaongelewa mali iliyoongezeka mara mbili na watu wote. Ile mali ilitoka wapi? Ile mali imetoka mikononi mwa watu. Kama ukisoma vizuri, Biblia inasema ndugu zake, watu waliokuwa wamemkimbia, wale wa ndugu, watu wa mbali, wengine wanasikia tu habari zake zimeenea nchi nzima. Bwana Ayubu yule aliyekuwa mgonjwa sana kapona bwana. Akina Elifazi Mtemani wanasema kwa kila mtu ya kwamba tulijua atakufa, jamaa yuko mzima. Kila mtu anataka kuja kumwona Ayubu. Na Biblia inasema kila aliyekuja alikuja na kipande cha dhahabu, wakaja na vipande vya fedha, wanakuja na zawadi. Mmoja anakuja na ng'ombe zake kabisa, anaswaga, nikampe Ayubu zawadi. Haiwezekani, Ayubu sio mtu wa kawaida. Haleluya! Kwa hiyo ukigeuza unaona ya kwamba kwenye maisha ya Ayubu baada ya mateso, Mungu akampa kibali. Kila mtu aliyekuwa anamuona alikuwa anataka kumpa zawadi. Kila mtu alikuwa anatamani afunge safari kwenda kwa Ayubu. Ndugu waliokuwa wamemkimbia wote wanarudi. Lakini ukiangalia huku nyuma, Ayubu alikuwa anamlalamikia Mungu mpaka anamwambia, umewafukuza watu wote kwangu, hata waliokuwa wananipenda siku hizi wananichukia. Lakini kule mwisho kila mtu anamtafuta Ayubu. Hicho ndio tunaita kibali. Haleluya! Ndio maana nikasema mtu yoyote ambaye unapitia jambo lolote sasa hivi, jambo lolote unalolipitia sasa hivi, hilo jambo halitakuwepo kwa muda mrefu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakwenda kubadilisha uteka. Uteka ukibadilika unakuja na kibali cha ajabu.
Kibali cha watu kutaka kukusaidia, kibali cha watu kutaka kukupa mali, kibali cha watu kutaka kukuinua, kibali cha watu kutaka kukufungulia mlango uingie. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukawa unaishi maisha sasa hivi unaona ya kwamba mambo hayaendi. Kila mtu ushawahi kukaa unasikia mtu anasema, yaani sina uhakika kama kuna mtu dunia hii yote ananipenda. Wewe Ayubu sio yeye tu. Tungesema Ayubu labda watoto wake wapo watamsaidia wakati mke wake anatamani afe, watoto nao hawapo, watoto walishakufa. Anasema labda angetumia fedha zake zimsaidie matibabu, fedha nazo hazipo. Haleluya. Angewatumia hebu waza, anamwita Abigaili, Mere, ile lizee na lenyewe linasumbua. Mere, kimya. Ashura, Ashu. Anasema hata wale aliokuwa na walipa mshahara wanamdharau. Sasa ukiona mke wako amekuchoka, hata kuwa anasisitiza watu wafanyakazi kwamba mumsikilize baba yenu, si ndio? Kwa hiyo watu wote wamemchoka. Viongozi wa kanisani akina Elifasi Mtemani, wazee wa kanisa wamekuja, walivyomwangalia anza kumwambia Mungu hawezi kutesa mtu wake kama hivi, bila shaka umetenda dhambi, tubu. Wazee wa kanisa wamekuja, kama wangekuwa na mafuta wanakunywesha utubu, wanakumwagia maji ya upako. Kwa hiyo yani maisha ya Ayubu yalikuwa sio kabisa. Haleluya. Ni kama vile dunia yote ipo inampinga yeye. Akafika mahali maombi yake hayakuwa, Baba ninaomba unisaidie, Mungu ninaomba neema yako juu ya maisha yangu. Yakawa, Mungu mbona unanitenda hivi wewe? Mbona unafumba macho unajifanya uoni?
Zuga nisikii.
Akaanza na kuilani birthday yake. Anasema siku ile nilipozaliwa ifutwe isiwepo. Nikawaza, wewe Ayubu, siku ulipozaliwa kuna watoto wengine wamezaliwa na wewe ujue na wana maisha mazuri tu. Wasingependa hiyo siku ifutwe. Wakati unailaani ile, kuna wengine wapo Paris wapi wanasherehekea birthday zao. Mzee Ayubu usisahau. Sasa unataka kuifuta siku wewe. Lakini nini? Kibali cha Mungu kikaondolewa hata kwa sekunde moja. Ndio mambo ambayo yanampata mtu. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu amemlalamikia Mungu, kalalamika, kalalamika, kalalamika. Mungu akawaza haya malalamiko mpaka lini? Akaanza kumjibu. Majibu ya Mungu sasa. Wewe Ayubu, nilipokuwa namuumba kifaru ulikuwa wapi? Nilipokuwa namuumba kiboko ambaye ana mbavu kama vipande vya shaba ulikuwa wapi? Amefika mwisho kule anamwambia, wewe hebu niambie, unaweza wewe ukachukua ndoana yako kwenda kumwinda mamba? Je, kuna mtu atamchukua ampeleke nyumbani kwake kumfanya mnyama wa nyumbani? Acha mchezo. Ananena maneno gani? Ayubu aliposikia yale maneno, na Biblia inasema eti Mungu akamjibu kwa upepo wa kisulisuli. Yaani wakati mwingine Mungu hawezi kumuelewa. Si ndio eh? Ayubu alikuwa anawaza, mimi Mungu nakuita sasa uje unieleze. Na Mungu naye anawaza, mimi waga naojiwa. Si ufumbe kinywa chako. Sasa alivyozidi sana, Mungu akaamua amjibu kwa upepo wa kisulisuli. Na maswali aliyokuwa anamuuliza yalikuwa magumu sana, ambayo mwanadamu wa kawaida huwezi kuelewa. Amen. Na kushauri, kuna vitu ukiviona hauvielewi, fumba kinywa chako. Amen. Amen. Wale ambao mnazoeaga kuomba, Baba Nijibu leo. Nijibu. Nijibu Baba. Mpaka lini machozi haya? Ubadilishe namna ya kuwasiliana naye. Sababu wakati wote Ayubu anapopitia mateso, Mungu yuko kimya. Amen. Haongei kabisa. Watu wengi huwa wanasoma Biblia wakiwa wanawaza ya kwamba kuandika Biblia kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 28 wakati Mungu alipoanza kumjibu Ayubu kwa upepo wa kisulisuli, jambo lililotokea siku moja. No. No. Something happened for a long time. Si ndio eh? Kwamba kila sura inaandikwa, pengine siku zinapita, majuma yanapita, miezi inapita, mpaka anakuja kufika pale. Mungu amenyamaza. Kwa hiyo Ayubu haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo badala ya kusema Mungu najua na hili nalo litapita, amesema yote kabisa. Akakubaliana na hali. Nalitoka tumboni kwa mama yangu nili uchi, nitarudi tena huko uchi. Amekubali ya kwamba sasa hivi haya mambo yaache tu yaende jinsi yanavyotakiwa. Amen. Akafika mahali akagundua ya kwamba kumbe naweza nikafa hivi hivi. It's an evidence ya kwamba Ayubu alikuwa anawaza, kwa sababu mimi nina mali, naweza nikaenda kutibiwa popote, naweza mimi nikalipa gharama za hospitali, nitaishi muda mrefu. Lakini alipokiona kifo hiki hapa, akasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, tena zimejaa taabu. Akabadilika. Yaani alijabadilisha mawazo kwenye kila kitu. Haleluya. Alikuwa na kiburi, ukiita akifika tu hivi kila mtu, baba unasemaje? Leo hii hata house girl amsikilizi. Mama, the mother house anatamani ufe. Jamaa akawaza, hivi wanadamu wanaweza akawa hivi? Akawaza, kaniitie wazee wa kanisa angalau waje kunipa sakramenti ya mwisho. Kwenye ibada ya sakramenti wakaanza kumsema ya kwamba hatujawahi kuona Mungu amemwacha mwenye haki. Hatujawahi kuona Mungu amemtendea mwenye haki namna hii. Ikiwepo dhambi mahala lazima itubiwe. Wanaongea kwa mafumbo. Ayubu anafumba macho, anawaza, mimi nilikosea wapi? Unawaza kuanzia siku ya kwanza alipoanza kuugua hajatubu dhambi zake. Kwa hiyo mwishoni, wakati wazee wa kanisa wanamtuhumu, anajiuliza, Mungu kwani husamehi makosa? Na huku moyoni anawaza, kama kuna kosa ambalo sijalijua, si Mungu basi amuoteshe mtemani ili aniambie umekosea hapa na hapa. Kwa wanamwambia tu umekosea, lakini hawamwambii umekosea nini. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaongelea hayo mateso, maswali ya kujiuliza mpaka inafika sura ya 28. Unawaza ni siku moja? Ilikuwa ni muda mrefu. Vipindi vimepita juu yake, mateso mengi yamepita juu yake. Kama ni mtu wa kukata tamaa, amepewa nafasi ya kutosha ya aidha kukata tamaa, kuresign kwenye maisha, kusema baba nife tu kama mke wake alipopendekeza, kwa sababu inawezekana maneno ya mke wake na lenyewe ni pendekezo kutoka kwa shetani. Haleluya. Sasa nikuulize, kati yetu kuna mmoja wetu ambaye amepita nusu ya hayo? Unakata tamaa. Unakata tamaa tu, mtu amekwambia ona pua lake, baba amenitukana mimi, ametukana uumbaji wako wewe. Baba amekudharau wewe jinsi ulivyoniumba. Baba amenitukana mimi, nimekuwa kutukanwa na kila mtu. Juzi hapa yule mwanamke kaniambia nyau wewe. Hata mume wangu ninayempenda ameniambia mbwa kasoro mkia. Ayubu Sema hey. Alipewa nafasi kwanza ya kuwaza kwamba it's not very serious, ndio eh? Ni kundi tu la ngamia limeangamia, ni kundi tu la ng'ombe limekufa. Watoto walivyokufa nao akawaza, he, mbona vinaisha, maombi yote yameisha. Anasema vyote viende tu. By the way, nilikuja duniani niko uchi tu, kwa sasa hizi nimerudi kama nilivyozaliwa, no problem, maisha yaendelee. Alipoanza kuugua akawaza, na kifo nacho hiki hapa, kumbe amezaliwa na mwanamke, siku zake sio nyingi na zimejaa tabu namna hii. Ameenda, siku hizo hizo za tabu zikawa nyingi. Nikwambie kitu, watu wengi wakiwa wagonjwa wamelazwa hospitali, kwenye mashirika mengi na makampuni, hata serikalini, wanakuvumilia sana. Ni kama vile sick leave 90 days, sawa eh? Wanakuvumilia uko likizo ya ugonjwa, wanaendelea kukulipa mshahara. Mashirika mengine wanakuambia zikizidi hapo wanakupa tena siku 90, unalipwa nusu mshahara. Baada ya hapo huoni mtu atakukupa pole. Wanaanza kuwaza, kwa nini usiandike barua ya kuomba kupumzika, kwa sababu ni mgonjwa. Mgonjwa yani hauwezi kuendelea na kazi, tunakulipa mshahara wa bure. Wamelazwa hospitali, ndugu atakuja kwa bidii wiki ya kwanza, kila mmoja anakuja na machungwa na ndizi. Sasa wakigundua hauli, wanakuja mikono mitupu. Wakigundua yani kwamba unalishwa tu na mpira, wanakuja tu mikono mitupu. Alafu kama ni baba, basi watakuwa wanamwachia mke wako 5,000, 10,000. Shemeji ukamnunulie nani mzee matunda atakapokuwa amenani afya yake kitengamaa, yamsaidie. Ikifika wiki ya tatu, hey, hey. Oh God have mercy.
Bwana ni ngome yangu.
Wanakuja, aliyekuwa anakuja asubuhi na jioni anakuja baada ya siku mbili. Shemeji, anaendeleaje huyu ndugu yetu? Wengine wanafanya follow up kwa simu. Shemeji, unajua lazima maisha yaendelee. Nilikuwa naangalia tu ndugu yangu ameamkaje. Anakuja mara hii kwa wiki, baadaye wanakata kabisa.
Kabisa.
Wanabaki mama watoto, kama bado hajakwambia kufuru ufe. Anakuwa anakuja na watoto. Sasa kwa kesi ya Ayubu watoto hawapo, mama watoto anataka ufe, umwache apumzike. Ndugu walishakata. Wakati tunasoma hicho kitabu kana kwamba yani yalikuwa tu mateso ya siku mbili. No, haikuwa hivyo. Amen. Ninaongea haya yote kwa nini? Kwa sababu ninakuonyesha ya kwamba hatua za ukuaji za mtoto, lakini ukishafika pale juu kwenye utu uzima, kuna na wewe hatua ambazo unazipitia. Wakati mwingine mtu anatoka juu, badala ya kuwa unaenda juu, anashuka chini, shuka kabisa mpaka chini. Lakini jambo moja ambalo nalijua ni kwamba Mungu hawezi kumwacha mwenye haki akajaribiwa kiasi cha kushindwa na lile jaribu. Mungu amemwachia Ayubu hayo yote akiwa anajua ili ni jaribu saizi yake, ataliweza, mwisho wa siku atalishinda. Na wewe anajua saizi yako. Anajua lile la Ayubu lile liacho tu kwenye Biblia kule, watu wao wanajifunza. Ndio maana hauoni mtu mwingine amepitishwa kwenye lile jaribu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu limeset gold standard. Limeset standard ya juu sana ya mtu anayeweza kumwamini Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Amen.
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 Mtu ambaye Alikuwa anampenda Mungu na hana maarifa mengi kama ya kwako. Sasa wewe si unaelewa kwa sababu umesoma maisha ya Ayubu? Kwa sababu maandiko yote yamewekwa kwenye Biblia kwa lengo la kutufundisha ili tujifunze, si ndio? Kwa lengo la kutuonya ili tuonywe kwa kutumia yale maandiko. Kila mtu angependa majaribu mepesi mepesi, ingawa wengine hata ya Yusufu yangetushinda, si ndio? Kwa hiyo Biblia imeonyesha hizo hatua za maisha ya watu ambayo mwisho wa siku wakifika kule juu mambo yakibadilika, kibali kile ambacho kilikuwa kinaonekana kimefungwa kinaanza kufunguka tena, anakuwa yeye ndio mkuu. Unaangalia progress ya maisha ya Yusufu, anaanza kuota ndoto akiwa mdogo, miaka 13, anaota ndoto, anaota ndoto, anaota ndoto, watu wanamchukia. Anapoenda anafika gerezani, ikiwa ni njia yake ya kawaida tu. Watu wengi wanawaza, Yusufu na ndugu zake kabisa wakamuuza, lakini mimi ninasema yuko gerezani na ni nini? Ni njia yake ya kawaida. Kwa baba unasema hata mimi sisemi uende gerezani, ila ninachotaka kukuonyesha ni kwamba kila mtu ana njia yake ya kawaida, alafu kuna nyingine ambazo haziko za kawaida. Na bahati mbaya, unfortunately, watu wengi wanapenda kupita zile ambazo sio za kawaida, kwa sababu zile zisizo za kawaida njia ya kawaida ile ambayo Mungu amekuwekea inachengeshwa, tishwa pembeni, inawekewa vilamilami, comfort comfort, unakuwa unatembea unabweteka, maisha yanaendelea. Lakini ile ya kawaida mwanzoni huku miba, mbigiri, fujo, tatizo, magereza, ukifika kule mbele, waziri mkuu Misri.
Amen.
Haleluya. Na watu wengi hawapendi hiyo, hawapendi hiyo. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo ninaomba unifungulie njia yangu ya kawaida, na njiani unipe kibali kwa ajili ya kila mtu nitakayekutana naye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaiangalia njia ya Yusufu, hutaipenda, hutaipenda. Amen. Ni bora basi wangekuwa watu baki, yani ndugu zangu kabisa, watoto wa baba huyu. Ndio njia yako. Amen. Yaani hiyo ndio njia yako, ndio njia yako kabisa. Yaani hiyo ndio njia ambayo Mungu ameiandaa. Ukiwa kwenye hiyo njia unatakiwa kufanya nini? Omba kibali. Amen. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuende kwanza kwenye kitabu cha Esther sura ya pili. Esther sura ya pili. Ukifika pale nisikie amen.
Amen.
Nianzie mstari wa kwanza. Sasa nataka niweke background ya story hiyo ya Esther. Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, Na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malikia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Mstari wa 5. Palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye, hebu sema Esther naye. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Hebu nisimame hapo kidogo unisikilize. Unisikilize kwa makini. Biblia inasema wakusanywe wasichana kwenye nchi, si ndio eh? Na criteria mojawapo wawe angalau wana sura nzuri, pengine na tabia nzuri na umbo zuri na vitu kama hivyo. Sasa Biblia ghafla inaacha kuweka attention kwenye wasichana wote watakaokusanyika kwenye nchi, inaanza kumwongelea mtu mmoja anaitwa Mordekai. Imeongea Mordekai, baadaye ikamleta binti anaitwa Esther. Na binti huyu kwa qualification hana qualification yoyote, hana sababu yoyote itakayomfanya awe mmojawapo wa wale ambao wanakusanyika kwa mfalme. Kwa nini? Kwanza yeye ni katumwa, mtumwa kabisa, amezaliwa, amechukuliwa, kaletwa utumwani. Cha pili, hana baba wala mama wa kumtetea, analelewa na mjomba wake tu. Kwa hiyo hana wazazi, walishakufa. Kwa hiyo inawezekana hata shule hajasoma vizuri. Ukishasikia kwamba amelelewa, ina maana mjomba wake amemchukua akiwa mdogo, akamfanya kama binti yake. Yumkini mjomba yake huyu, kwa sababu walikuwa utumwani, uwezo wa kumsomesha pia hana. Haleluya.
Amen.
Alafu Biblia inasema kwenye huu mstari wa 8, basi iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye, haleluya. Biblia ikiwa inaongelea naye, yani amejiingiza tu, yani she doesn't qualify, yani wewe sio uliyeitwa. Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu anakuambia wewe nawe, ina maana wapo wengine kama wewe, ila hatukukutegemea na wewe uwe mmoja wapo. Amen. Anakuuliza hata wewe, ina maana hao wengine, it is okay to be here, but we didn't expect to see you here. How did you come? Umeingiaje humu? Umekujaje humu? Biblia inasema eti Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme. Sio kuingia. Wengine wamesikia mabango na nini, they qualify. Wakuja kitambulisho chao, mimi ni Mbabeli, nimezaliwa hapa, unaruhusiwa kuingia. Esther ilibidi apate mtu wa kumuingiza. How? Taona kazi ya kibali. Amen. Kwa Biblia inasema Esther naye akaingizwa. Hana kabisa vigezo vya kuingia, lakini Kwa sababu ni wakati wake wa kuinuliwa, akaingizwa kwa nguvu. Haleluya! Ninaomba Mungu habari na taarifa za mafanikio zikufikirie kwa wakati kwa jina la Yesu. Na ukiisha kuzipata upate mtu wa kukuingiza pale unapotakiwa kuingia katika jina la Yesu. Wanaendelea sasa, anasema yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Mambo yanaanza hapa hapa. Cha kwanza kabisa, hana qualification, sio mwenye nchi hiyo, hata hakutarajiwa, haonekane. Baadaye utaona mjomba wake anamuonya, anamwambia usije ukasema wewe ni Myahudi. Yaani ukisema wewe ni Myahudi utaharibu sana. Kwa nini? Hatakiwi Myahudi huku. Hawakuwahi kuwaza, sema ya kwamba kuna siku malikia wa nchi atakuwa Myahudi. Hawakuwahi, kwa sababu walikuwa wanajua Wayahudi watumwa. Haleluya. Lakini mtumwa huyu huyu alipofika mwanzoni tu pale kwa Hegai, alipomwangalia akawaza, what a girl, kibali kile kinang'aa. Anasema akaacha wasichana wengine wote, akachukua kwanza, akampa kwanza vitu vyake alivyokuwa anavihitaji Esther. Ninaomba Mungu akusaidie, akushike mkono mahala popote utakapokwenda, uwe wa kwanza kuhudumiwa kwa jina la Yesu. Hastahili, lakini kibali kinavuta. Alipofika kwa Hegai, Hegai anamuona, anamwangalia Esther, anaona huyu ana kitu cha tofauti. Akaacha kuwahudumia wengine wote, akachukua kwanza vitu, anasema bora huyu apate kwanza, hata kama wengine wanaokuja watakosa. Huyu apewe kwanza vya kwake, vikipungua vipungue kwa wengine, lakini sio kwa huyu. Na mimi ninaomba Mungu siku ya leo, kama ukifika mahali upewe wewe kwanza, kama ni kukosa wakose wengine kwa jina la Yesu. Anasema akampa yeye kwanza kila kitu, akaenda kumwonyesha mahala pake. Esther yuko comfortable, ndio watu wengine wanahudumiwa. Haleluya. Ninaomba Mungu afanye jambo, akupe kibali ya kwamba wewe ukiisha kupata ndio watu wengine wapate kwa jina la Yesu. Yaani neno hili linanitia moyo, linafurahisha. Anasema ni mtumwa, ndio, sina baba, ndio, sistahili, ndio, lakini ninacho kibali cha Mungu ambacho hicho kikionekana, Hegai mwenyewe anashika adabu. Watu wengine wote wanasema naam, wengine wote wananisubiria wanihudumie. Ninaomba Mungu akupe kibali popote utakapoingia, usaidiwe, upokelewe, uhudumiwe, ufanikiwe katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 10. Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai. Ya kwamba kuna vitu kwenye maisha ambavyo vinakunyima haki fulani fulani. Hivyo ninaomba Mungu avifunike na uweza wake visionekane, ili uweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Anamwambia usijidhihirishe kwamba wewe ni Myahudi, usijidhihirishe. Kumbe kuna wakati mwingine unaenda sehemu, hata wakisema aka na gajeti ka ufufuo na uzima, hata kama ni ufufuo na uzima sasa imekuwaje? Wewe nihudumie, mimi niende zangu. Haleluya. Amen. Huyo unajua walokole hapa kwetu hatuajiri. No. Just go. Unaenda kwa sababu kinachofanya wewe uajiriwe pale, ufanye biashara pale, sio ulokole, sio kabila wako, sio kwamba wewe ni msichana au mvulana. Kinachokufanya ufanye biashara au ukubalike ni kibali cha Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayetaka kuzuia, unajua cha kumtenda. Haleluya. Akamwambia kuna vitu vingine usiseme. Amen. Na vitu vingine ambavyo Mungu anavifunika, na vitu vingine ambavyo havitatajwa kwenye historia yako. Leo ninaomba Mungu kwa jina la Yesu, kama kuna jambo lolote ambalo litakunyima faida ya kufanikiwa kwenye maisha, Hilo jambo lifunikwe na Roho na uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu. Akasema kuna vitu havitakiwi vikajulikana kwa sasa, vitajulikana lakini baadaye. Haleluya. Historia yako ile haina chochote cha kufanya na maisha yako. Ukipata kibali cha Mungu, historia inakuwa haina maana. Haleluya. Anamwambia wewe, kinachotakiwa ni kuingia. Historia, oh, mimi mtoto yatima, sina baba, mimi sina mama, hayo yote weka kapuni. Saizi unaishi kwenye kibali. Haleluya. Na mtu kule akasema, oh, mimi sijasoma. Sasa hujasoma ndio wakunyime kazi sasa. Usiseme hujasoma, kwa nini? Sio elimu inayokuingiza kule ujue. Haleluya. Sio ukabila unaokuingiza kule. Sio kuwa na ndugu walio wenye nafasi wanaokuingiza kule. Kuna namna ambavyo Mungu mwenyewe amepanga uingie, ni lazima utaingia, na wakati wako wa kuingia kibali kinafunguka. Atakaye kuona akuita njoo, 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 njoo. Unafika tu mahali mtu anakuchanganya na mtu ambaye alishawahi kuona, anasema samanini jamani, wewe dada, hebu njoo, njoo ofisini, njoo kwanza wewe. Anaingia ofisini, wale watoto wanasmile. Ni ndugu yake anamjua, kumbe hata hamjuani. Haleluya. Iwe kwako kama Esther kwa jina la Yesu. Hiyo mjomba wake akamwambia kuna vitu ni siri, usije ukamwambia mtu, including kabila lako. Unajua mimi ni Muha kutoka Kigoma na wow, huwa ni wachawi hawa wabishi. Mpaka wanaanza na wewe, una uhakika unataka kumwajiri huyo Muha? Usiseme. Haleluya. Akamwambia hayo mambo ya kwamba wewe ni Myahudi, una baba, una mama, hachana. Haleluya. Unahitaji tu jambo moja, unahitaji kibali. Amen. Upate kibali mbele za mtu yule. Nakumbuka, napenda sana Nehemia. Nehemia ameambiwa na Mungu, Nehemia, usafiri uende Yerusalemu ukajenge ukuta wa Yerusalemu uliobomoka. Biblia inasema, Nehemia mwenyewe anasema nikafunga na kumwomba Mungu ili nipate kibali mbele za mtu yule, apate kibali mbele za mfalme. Unaomba upate kibali mbele za nani? Unakurupuka tu. Niwaambie kitu. Kuna vitu vingine hata kama ni haki yako, kama hauna kibali hautapata. Maneno marahisi, kwa maneno rahisi kabisa ni kwamba dhulma inaanzia kwenye kupoteza kibali. Hawezi kunielewa, sio? Ya kwamba hata kudhulumiwa ni dalili ya kwamba kibali kimepotea. Narudia tena, kuna haki, ni haki yako kabisa, lakini hauwezi kuipata kama kibali hakipo. Kwa wanafunzi, unawaza ni kitu gani ambacho kinatokeaga wanafunzi wawili, mmoja anaomba, wawili wanaomba bumu, mmoja anapata, mwingine anakosa. Kibali tu. Yaani mtu anachukua hizo fomu, anaziangalia, anasema huyu naye anaitupa mwenzake. Hebu soma hii hapa, alafu nafikiri anaqualify. Achukua nyingine anasoma hivyo. Lakini wewe ulipokuwa unajaza unawaza, yaani wakisoma. Kuna mwenzako yeye amepiga, Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu wangu, ninapoomba Bwana nipate kibali mbele za watu wale, nipate kibali. Fomu inaenda kule imejali kibali, yani ikionekana tu inapita inapita, nasikia kapata. Au mwenzake anaanza, yani mimi sijui, yani pale niliandika kabisa, yani mimi ni yatima hata hawajasoma. Sio uyatima unaokupa kuingia.
Mwambie mwenzako sio uyatima wala sio ukabila. Yaani mimi nimeandika kabisa pale mimi ni nani, labda kwa sababu niliandika mimi ni Mhaya ndio maana wamenikataa. Sio ukabila wala sio uyatima. Unaweza ukawa unatembea barabarani umeandikwa hapa mimi ni yatima, na akikuona anasema kwa hiyo amen. Lakini kibali, ukiwa unakubalika, wakikuona hata hawajui ni yatima, hawajui ni tajiri. Yeyote anayekuona anataka kusaidia, hata kama unalo anataka tu akuongezee. Amen. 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 Mstari wangapi nimefika? Soma mstari wa 11. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esther na hayo yatakayompata. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmoja aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane, miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme kila akitakachopewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Hebu nisikilize. Kwa hiyo hawa mabinti wamekuja kwenye nyumba ya mwangalizi ya Hegai, wanaandaliwa miezi 12, wanafundishwa kila siku, wanapigwa masaji za kutosha, wanasukuliwa, yani kuhakikisha tu ya kwamba yani una meet standard fulani ya kuingia kwa mfalme. Lakini maandalizi hayo yote yatakuja kuamuliwa na siku hii, na sio siku nzima, ujue masaa machache tu. Unaingilia mlango ule, mfalme asipokunyoshea fimbo ya chuma unatokea mlango huu, mwaka mzima umepotea na maisha yako ndio hivyo, unaenda zako. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, hawakuwa wanafanya mchezo wa kuigiza, walikuwa wanaandaa maisha, na maisha yale yanashindaniwa. Yaani mfalme yuko mmoja, nafasi iko moja, lakini inashindaniwa na mabinti wa nchi nzima. Yeyote kwenye ile nchi aliyeamini mimi ni mrembo alijitokeza. Sababu urembo sio unavyoonekana usoni na vile unavyoamini pia. Haleluya. Haleluya. Kwa kila mmoja wakiwa kule, bila shaka kila mmoja anajiandaa, anasema mpaka nichukue, mimi nitachukua, mimi nitachukua. Jambo moja ambalo hawakujua, sio wingi wa mali ulizonazo, sio urefu wa siku unazojipamba, sio ukubwa wa kope za macho ulizokuwa nazo, sio magauni waliokuwa wamevaa. Kulikuwa na kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa sababu Biblia inasema walipokuwa wanaingia kwa mfalme, hey, kuna mwingine anaomba mazagazaga mpaka anaelemewa. Huku kuna kimkoba, huku sijui kuna nini, huku nywele ziko zimekaa hivi, kope zimerefushwa hivyo kama yani yalikuwepo madoido. Ungekuwepo kwenye hilo onyesho ungeshangaa.
Hallelujah.
Haleluya. Mwingine ana viatu yani ni virefu, akiwa anatembea yani kama twiga, yani anatembea kwa shida, anaenda kwa mfalme. Darling, it's not about what you wear. It's not about your dressing.
Yes.
It's not about your hairstyle. It's not about your lipstick.
Ndio.
No, no, no. No, no, hapana. It's not about that. Hallelujah. So walikuwa wanatoka yani anafika kwa mfalme, mfalme anamwangalia. Hata ajoshi mfalme anageuka tu, anauliza hiyo staili aliyovaa inaitwaje? Anauliza wasaidizi wake.
Mwanamke nyota.
Kwa hiyo wamepita, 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 they don't know what they needed. Chochote walichokuwa wanakitafuta sicho kilichokuwa kinahitajika.
Hallelujah. They just needed one thing, and that thing they didn't know. They didn't get it for 12 months. Hawakupata walichokuwa wanakihitaji kwenye maandalizi yao ya miezi 12. Hawakupata walichokuwa wanakihitaji kwenye mafuta ya manemane. Hawakuipata walichokuwa wanakihitaji kwenye nguo walizozibeba. Hawakupata walichokuwa wanakihitaji kwenye pochi zao. Biblia inasema wakapewa kila kitu walichokihitaji. Yaani ukisema tu kipo. Mwingine unaletewa mkoba wa bluu, unasema jamani, wa bluu mbona unafanana na wa Mama Vashti, tibadilishie wewe wa kijani. Akiletewa kijani anasema jamani, hii nguo na mkoba wa kijani kweli havimachi, nileteeni basi unafanana hivi. Mpaka muda unaisha, anabeba chochote, basi nipeni tu chochote kilichopo. Na wadada saa nyingine wanapata ugumu kuchagua. Msinipige mawe wadada, sawa? Kwa hiyo wengine walikuwa wanaingia kwa mfalme, mpaka mfalme anawaza Kwa hiyo sura zilikuwa zimebadilishwa kwa kiwango cha kimataifa. Haleluya.
Amen.
Na bila shaka wengine walikuwa wanawaza, nikivaa kama Mama Vashti mfalme atanikubali. Mfalme akifika kwa mfalme, mfalme anawaza, hey, huyu kama Vashti kabisa, Mungu aepushe mbali. Mstari wa 14. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shaashgazi, msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda masuria, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu. Sema hakutaka kitu.
Hakutaka kitu.
Ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Haleluya. Ya kwamba yeye Esta, kumbe kulikuwa na minimum standard iliyokuwa imewekwa, ya kwamba ukitaka kuingia kwa mfalme lazima usije ukawaza mimi niende tu na vinguo vya kuogelea. Haitakiwi. Kuna standard imewekwa ya kwamba utavaa gauni lako la hivi na viatu, either high heel or low heel, lakini standard lazima uende umevaa viatu, si ndio? Mkononi unaweza ukabeba kamkoba au ukaenda mikono mitupu. Lazima ukumbuke mfalme hasubirii vimkoba vyako, si ndio? Kwa hiyo yeye Esta hakutaka mambo mengi. Mordekai kule anapiga maombi, anasema binti yangu apate kibali, baba umpe yule binti kibali. Binti humo ndani naye anasema baba kibali, kibali baba, kibali, kibali baba. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anajua hata kama ukiwa mzuri duniani kote bado unaweza ukakataliwa na watu. Haleluya. Alikuwa anajua kama hauna kibali, hata kama ukivaa nini, yaani hata kama ukivaa nini hautakubalika bado. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu wengine wote hawatajiwi, anatajiwa huyu binti. Ingawa Biblia inarudia ID yake, inarudia utambulisho wake zaidi ya mara mbili kuonyesha alikuwa yatima, alikuwa Myahudi, alikuwa haqualify, alikuwa hafai, hana nini? Hana vigezo vya kumfanya yeye awe malkia. Lakini Biblia inasema pia ya kwamba kitu kimoja alichokuwa nacho tofauti na watu wengine ni kibali. Haleluya. Biblia inasema na kibali hicho hakikuwekwa kwa mfalme tu, kiliwekwa kwa kila mtu aliyemuona. Kwa hiyo tunaanza sasa kugundua ya kwamba kibali hicho Hakukipata alipokuwa kwenye nyumba ya wanawake. Kibali kile amekuja nacho ndicho kilichomfanya Hegai ampe vitu vyake haraka haraka. Haleluya. Kibali kile ndicho kilichomfanya hata hatengwe na watu wengine. Sababu kama unakumbuka kule mwanzo Biblia inasema yeye hakuwekwa tu na wanawake wengine wote. Yeye akapewa kabisa nyumba yake maalum. Kumbe kibali kinaweza kikakutenga na watu wengine. Kibali kinaweza kikakupa nyumba. Kibali kinaweza kikakupa mafanikio yoyote ambayo unayataka. Haleluya. Kwa hiyo sio maandalizi makubwa unayoyafanya kwenye biashara, kwa sababu kuna watu wengine ambao kwa sababu ya kukosa maarifa anakaa anahangaika huku na kule, anatafuta mitaji, wakati huo hana kibali cha kufanya biashara. Ukipata mtaji, hata kama umepata bilioni 1, umekopa benki, umekopa sijui kwa rafiki zako, umepewa zawadi, mwisho wa siku utarudi kwenda kuomba tena. Haleluya. Kwa nini? Kibali, the favor is what drives the mission. Kibali ndicho kinachomata. Kibali ndicho kinachojalisha. Kwa hiyo huyu inaonyesha kabisa moja kwa moja ya kwamba Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Wangapi? Wote. Wote, wote, wote. It's very interesting ya kwamba hata wasichana wenzake. Hey, hey. Hata wasichana wenzake waliokuwa wanagombea ile nafasi walikuwa wanajua ya kwamba huyu yuko tofauti na sisi. Haleluya.
Amen.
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 Kwani hujawahi kuona mtu mnakaa naye mpaka wengine wanauliza, ila yule yuko tofauti. Hivi wewe ukoje? Tofauti. Amen. Nasema alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba nipate kibali machoni pa watu wote katika jina la Yesu. Mstari wa 16. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Angalia jambo cha kwanza, tuliona alikuwa na kibali machoni pa watu wote aliokutana nao. Amen. Lakini pia tunaona jambo la pili, alikuwa na kibali kuliko wengine wote. Biblia inataka kuniambia nini? Ya kwamba mahala popote penye ushindani, nataka niongee na wafanyabiashara, mahala popote ambako kuna ushindani, kibali ndicho kinachokutofautisha na watu wengine. Haleluya. Ya kwamba kuna wakati mwingine kama mtu wa Mungu usiombe wafanyabiashara wafunge biashara zao. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wanawali hao walikuwepo wengi wa kutosha na wenye vigezo kuliko Esther, wazaliwa wa nchi. Lakini kilichotokea kimoja tu, one thing happened, favor. Ya kwamba Esther alipata kibali kwa kila mtu aliyemuona. Lakini mkiwepo wawili, watu wanawaona watu wawili, ni lazima huyo mtu anayewaona awe na uwezo wa kuchagua mmojawapo kati yenu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema pia ya kwamba alikuwa na kibali kuliko wanawali wote. Sio issue ya kibali, kibali kidogo. Kwamba Baba unisaidie biashara yangu iende, naomba kibali. Omba kibali cha kutosha. Kibali kuliko wengine wote. Amen.
Kwa hiyo kumbe kilichomfanikisha Esther ni kuwa na kibali, na sio kibali tu cha kawaida. Kila mtu akimwona anaridhia kumpa anachokitaka. Unaomba kwa ajili ya biashara yako ya kwamba nipate kibali, kila mtu atakaye ijua habari ya biashara yangu, atakayesikia habari ya biashara yangu, awe willing kutoa hela zake aweke kwenye biashara yangu. Haleluya. Lakini kukiwepo na product mbili zinazofanana, then product yangu iwe ndio chaguo la wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna competition hiyo kwamba kila akikuona unapata kibali. Lakini je, mkiwa wawili watatu, hicho kibali kitakuangukia wewe? Au kuna mwingine na yeye ameomba zaidi yako? Kibali, kibali. Sasa tukiwa humu ndani tuko wote na tunajua hili jambo na wote tunaomba kibali. Atakayeomba kwa bidii atapata. Lakini kikubwa zaidi ni lazima ujue ya kwamba sisi tuko kwenye maeneo tofauti. There is no way Rose atakuwa anashindana na Hilda, sio? Yule anaomba kibali kazini kwake, anataka kupanda awe mkurugenzi. Huyu anaomba nataka niuze, nataka product yangu ipate kibali kuliko product zote zilizoko sokoni. And that is possible. Amen. Sasa kile kibali kikifunikwa, ndio hivyo mtu unakwenda kuuza biashara, watu wanaipita tu, wanakwambia mimi hii nimenunua biashara ya rafiki yangu, nimenunua madumu matano wiki iliyopita. Mlangoni pale unakutana na mwenzako anarudi ameshauza, wewe hujauza na ulidanganywa kwamba walishanunua. Nini? Tofautiana kibali. Haleluya. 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 Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esther. Yaani mpaka vitu vikaanza kuitwa kwa jina la Esther kwenye nchi ya ugeni. Yaani eti karamu amefanyiwa maakida, lakini inaitwa karamu ya Esther. Haleluya. Ninaomba Mungu ainue jina lako kwa jina la Yesu. Akupe kibali ili jina lako liwe kuu, liwe kubwa kabisa kwa jina la Yesu. Eti karamu ya Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Naomba uyashike maagizo nayokupa leo. Amen. Amen. Ya kwamba pamoja na kuwa malkia, namuuliza unaitwa nani wewe? Naitwa Esther. Esther nani? Utaji jina sijui la nani nani lile la nini Mwakawangwale, utaji lile. Unataja tu la katikati hapo. Unaitwa nani? Esther John. Hauna jina lingine, naitwaga tu hivyo. Unajua ukitaja naitwa Esther Mwakisa, unajua anatokea Mbeya huyu. Unaanza kupata matatizo. Haleluya. Hiyo akawa ameficha ID yake. Amekuwa malkia bado hakuna mtu anajua, lakini vitu vinaitwa kwa jina lake. Ukifika mahali kuna kakitu hata kamoja kanaitwa kwa jina lako. Biashara inaitwa jina lako, product zinaitwa jina lako. Zikipata upendeleo na watu wakija kujua wewe ndio mmiliki watazimia, kwa sababu walishawaza ya kwamba imekwisha. Na mimi ninataka niwaambie, walijaribu sana kufukia, lakini haijaisha bado. Ndio kwanza mambo yanaanza, ndio kwanza tunaomba kibali, ndio kwanza tunafukua visima. Haleluya. Yaani habari za Esther zinanifanyaga yani nachemka. Amen. Ninakuwa niko hapa juu, yani nataka nipate kibali, na nikipata kibali kila anayeniona anaona kuna kitu ambayo huyu anacho wengine hawana.
Amen.
Lakini upate kibali kuliko wengine wote.
Wote.
Nataka niongee na wewe neno la mwisho. Hakuna siku moja Utaamka asubuhi hakuna mashindano kwenye yale mambo unayoyafanya.
Amen.
Narudia, narudia unielewe vizuri.
Amen. Amen.
Maisha yamejaa mashindano. Yeyote anayekupinga ni kwa sababu kuna kitu anakiona ambacho anajaribu kushindana nacho.
Amen.
Hakuna siku utaamka asubuhi mashindano yameisha. Hakuna. Mwanafunzi, utakutana na mashindano shuleni. Sio akili ya kupasi mitihani inayokufanya uwe tofauti na wengine. Kibali cha Mungu automatically kitawaleta watu watakao kufundisha tofauti na wengine. Kibali cha Mungu kitasababisha hata anayesahihisha mtihani wako akiona anataka kukosesha atafute sababu ya kukupa tiki pale na kukupa zile marks. Kibali cha Mungu ndicho kitakachokufanya wakati wengine wote wanaugua wanarudi nyumbani, wewe uwe na afya mwaka mzima, kwa sababu kibali kina range kutoka kwenye afya mpaka mafanikio ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Hebu waza, waza tu. Oh, nafikiri kwenye shindano hili hakuna wanawali ambao waliugua wakarudi nyumbani mwaka mzima? Wapo. Anasema na wengine inawezekana kabisa walikufa. Unaambiwa kadawa haka katafanya uso uwe mororo, uwe unakunywa tone moja. Anasema kama uso uwe mororo, si niwe mororo siku moja, unakunywa kijiko unakufa. Haleluya. Kwa hiyo hakuna siku, hebu sema hakuna siku nitakayoamka asubuhi na siku hiyo isiwe na mashindano. Ila Baba, ninaomba katika mashindano haya mimi nipate kibali ili niwe bora kuliko wengine wote katika jina la Yesu. Amen. Yaani aidha ni mfanyabiashara, ni mwanafunzi, ni mama wa nyumba, mke kwenye ndoa, mashindano yapo.
Amen.
Haleluya. Anza, mimi ni mchungaji, mashindano yapo. Haleluya.
Amen.
Mimi nina huduma yangu, mwimba kwaya, mashindano yapo.
Amen.
Na mwingine anasema mimi ni msusi na saluni zimejaa kibao na zina matangazo ya kwako wewe, hata bango hujaweka. Majeshi, majeshi. Kwa kama kuna mtu ukienda kuanzisha biashara yako uite Kibali cha Bwana Company Limited. Lakini it is not about speaking about it. Ndio, eh? Sio, haihusiani tu na kibali hicho kukisema. Ni jambo ambalo unatakiwa kumwomba Mungu, kukipokea, kukikiri na kukiishi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati tunapokwenda kufukua visima vilivyofukiwa, jirudishe nyuma miaka michache iliyopita. Angalia kama kuna kumbukumbu ulizonazo za utotoni, alafu angalia hapo katikati, alafu angalia kule unakokwenda. Mtu yeyote ambaye anataka kuishi ng'ambo ya mafanikio ya kawaida ni lazima awe na kibali cha Mungu. Mtu yeyote ambaye unataka kuwa na jina siku za usoni, siku zijazo, unahitaji kibali kuliko vitu vingine vyote. Haleluya. Kwa hiyo tumeona Esther, kama ingekuwa ni biashara, hakwenda kuhangaika kwanza na mtaji. Alianza na kidogo kabisa ambacho kila mtu angeweza kuanza nacho. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri. Ya kwamba anasema yeye hakutaka vitu vingi, alihitaji tu vile vichache vilivyoagizwa. Kwa kama ni biashara, Kuna mtu yenu naomba Mungu nipe milioni 100 nifanye biashara. No, you don't need that now. Amen. Ukipata kibali unahitaji minimum cha chini kabisa pa kuanzia ili upande juu. Amen. Yaani mtu akiwa na kibali huhitaji kuanza juu uje chini. Mwenye kibali anaanza chini. Progressively. Unaona maisha ya Esther. Ameanza kama mtoto wa kawaida tu aliyezaliwa. Bila shaka kwenye utoto wake alikuwa na baba na mama, mtoto mwenye furaha. Majonzi yameanza hapo katikati, baba na mama wamekufa. Amen. Lakini akabaki na jambo moja, kibali. Kibali kile kikampeleka kwa Mordekai mjomba wake, akamlelea kama mtoto wake. Amen. Na Mordekai evidently inawezekana alikuwa hawezi kumsomesha shule, lakini alikuwa anamwambia maneno ya busara. Amen. Anamwambia, mwanangu, duniani kuna wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza kimya. Kuna wakati wa kujitambulisha na wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kusema mimi ni Myahudi, kuna wakati usiseme. Amen. Kwa hiyo alikuwa amefundishwa, anajua, lakini huko akiwa anajua ya kwamba kibali kipo, kibali cha Mungu kipo. Kwa hiyo tunakuja kugundua sasa mwishoni, ndio Biblia inasema kwa sababu alikuwa na kibali machoni mwa watu wote. Kwa kumbe kile kibali inawezekana ndicho kilichosababisha mpaka na baba na mama wakafa. Kinapingwa. Yaani kibali kile kinapingwa na mashetani, kinapingwa na kila mmoja anayekiona. Haleluya. Lakini Mungu anajua baba hayupo, mama hayupo, mjomba atampeleka. Mjomba na yeye hayupo, huyu kuna siku atakuwa malkia. Kwa hiyo kibali kile wakati kinazidi kumpandisha, Mordekai ameshika moyo. Biblia inasema Mordekai alikuwa anapita kwenye ua mlangoni pale, anachungulia. Inawezekana asimuone, lakini kula alipo analindwa na kibali cha Mungu. Na ni kawaida sisi wazazi tunawaza watoto wetu, jamani, anaenda shule, atakuwa na gari, jamani, sio nani atakayemvusha barabara. Acha kuhangaika. Asubuhi ukiwa unaomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba kibali juu ya watoto wangu, atakayeonana naye yeyote apate kibali. Hujawahi kuona watu anaendesha gari yake, anaona katoto kako kule kanataka kuvuka barabara, anasimamisha gari, anashuka kwenda kukamata mkono, anakavusha barabara. Unawaza ni kwamba huyu mtu ni mwema tu. Ukiwa unavusha watoto wote kwenye hii nchi, kila mahali unapokwenda utachelewa kule unakokwenda. Amen. Sio kweli kwamba eti waga wanavusha kila mtu. Yaani kuna vitoto ambavyo akimwona mtu anawiwa kumsaidia. Haleluya. Sasa wakwako Mordekai anapita jamani, achungulia Esther anaendeleaje? Ulishaomba mzee kwamba mtoto apate kibali, achia kibali cha Mungu kimpeleke kule anakokwenda. Haleluya. Wazazi, naamini kabisa mnanielewa ya kwamba mtoto wako akipoteza kibali, wengine wanahudumiwa, wakwako anaachwa. Amen. Hata shuleni, hata shuleni. Kibali, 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 mahala popote. Kama kuna mtu unataka kumsaidia, muombee. Sema, Baba, ninaomba umpe kibali. Kama mtu unaenda kwenye interview, omba kibali. Kama mtu mwingine unakaa, unasoma, unajifunza habari za kampuni, fanya nini, ukifika, tueleze kuhusu habari zako. Tell us about yourself. Wanapendaga sana hilo swali kwenye interview. Lazima watakuuliza, tell us about yourself. Oh, mimi ninaitwa nani, nimezaliwa Kyela mwaka nani. Nasema Is that all about yourself? Okay, the interview is over. Unaondoka. Hawajakuuliza useme habari zako kule ulikozaliwa. Wakati anakuja mtu mwingine, tell us about yourself. Unajua mimi nafanya kazi hapa na pale, na experience hii na hii, kwa hiyo kwenye kampuni yenu nawafaa sana. Wanasema, kumbe hamna chochote ulichokisema, ni kibali tu. Niwaambie mimi wakati fulani niliendaga kwenye kuomba kazi. Sasa nikakaa nikaomba, nikaomba, Baba naomba unipe kibali. Sasa nilipokuwa naomba kibali nikasema nafuta vibali vingine vyote, kwa sababu watu na wenyewe wanakujaga na vibali vyao. Kuna mtu ambaye kibali chake kimeenda kuoshwa kwa mganga, si ndio? Kwa hiyo sasa ukienda pale wewe haujaomba, kile cha kwa mganga kitakuwa kinang'aa. Anang'arisha kibali, mtu ameoshwa. Nikasema katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye ameenda mahala popote, mahala popote, namaanisha popote, nafuta vibali vyao, ninaomba mimi nipate kibali kuliko wengine wote. Siku asubuhi nimeamka mimi nimepangiwa kwenda kwenye interview saa 4. Kumbe kuna watu wengine walikuwa wamepangiwa asubuhi hivi. Nilipofika hivi getini nikakutana na rafiki yangu mmoja, naye ameomba ile kazi anatoka. Akaniangalia sasa, ha! Hivi kaka nao umeomba hii kazi? Basi bwana mimi nakuachia tu. Tutaonana mtaani. Sijui aliona nini. Lakini kumbe wakati mwingine kibali kinaweza kikawatisha watu, kikawatisha kabisa, yani adui zako wakakimbia wakaogopa kabisa. Baba akaniambia, kaka kumbe na wewe umo. Basi bwana wewe chukua tu, ngoja tukafanye mambo mengine. Nikamwambia asante sana kwa kuelewa. Nilipoingia hapo nikasema, Baba, katika jina la Yesu, umemsikia yeye mwenyewe amenipa mimi. Niko pale nasubiria niitwe, ninanena weka pasha mama, wamesema wenyewe ya kwamba nichukue. Amen. Yaani nimeenda kwenye hiyo interview siku hiyo. Nasema basi tutakutumia fomu kwenye email sijui nini za kujaza. Nikawaza interview haijaisha, mnanitumiaje fomu? Shapata. Amen. Kwa nini? Nimeomba kibali, alafu wengine niliofuta vibali vyao walivyoniona waja imeisha, imeisha. Tushapigwa na adui alishasema tumepigwa, amepigwa. Mtu wa rohoni unapokea tu. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo unatiwa nguvu ukiyasikia maneno ya adui zako na washindani wako. Amen. Gideoni anaambiwa shuka kwenye kambi ya Waashami ukasikilize wanavyoongea ya Wamidiani. Aliposhuka asikia watu wanaota ndoto. Mwenzake akamwambia haikosi huo ni upanga wa Gideoni. Gideoni akarudi akasema Bwana ametupa nchi. Amen. Amen. Haikosi huo ni upanga wa mimi. Sikiliza adui zako, wanafunzi wenzako wanapoongea. Ukiona wanasema vibaya sana unasema bado nikaombe kibali. Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Nilienda kwenye graduation moja. Sasa mtoto mmoja akapata zawadi. Alivyoenda kuchukua ile zawadi, alivyokuwa anakuja mwalimu akasema, huyu mtoto ana adabu sana hapa shuleni. Akaenda akachukua zawadi yake. Baadaye zikatoka zawadi za watoto, mtoto mwenye adabu kuliko wote. Unajua watoto wenzake, mwalimu anasema mtoto mwenye adabu kuliko wote ni watoto huku nyuma wanasema fulani. Mwalimu akataja jina lingine, watoto wanasema
Hakuwa na kibali.
Wakiwa wanajua kabisa ya kwamba kibali kimechengeshwa hapa. Huyo uliyemtaja huyu sio sisi wa kwetu huyu. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine hata watu wanaokuzunguka huwa wanajua ya kwamba you are the best. You are the best. Na kama akitokea mtu akikudhulumu, watu watakusimamia wakupiganie. Amen. Popote pale ulipo, aidha ni kazini, kwenye biashara, kwenye familia. Kwa nini? Nimekuambia hakuna siku utakayoamka asubuhi hakuna mashindano kwenye maisha. Mashindano yapo kila mahali, aidha ni mtoto, ni mama mwenye nyumba, baba, mtu yoyote, mfanya biashara, kazini au mahala popote.
Unachotakiwa ni kuomba kibali. Unaomba kibali machoni pa kila mtu atakaye kuona, lakini kibali kuwazidi wengine wote. Esther alikuwa na kibali kwa kila mtu aliyemuona, lakini alikuwa na kibali kuwazidi wengine wote. Kwa hiyo ni dimension mbili tofauti. Dimension ya kwanza ni kila mtu anayekuona, lakini je, mimi nikishindanishwa na wengine nitaibuka wa kwanza? Je, kazini hapo ndiyo ni kweli watu wengi wakiniona wanafurahia. Je, nikishindanishwa na wengine bado wataendelea kunifurahia? Inawezekana wanakufurahia kwa sababu uko peke yako. Haleluya. Je, wakija wengine watanifurahia? That goes to the products. Kwa mfano kama unafanya biashara, unauza vitu vyako, je, watu wakiziangalia hizi watachagua hii ya kwangu? Kwa sababu sio ubora. Niongee na wafanyabiashara. Ubora unajaribiwa wakati watakapokuwa wametumia bidhaa yako. Amen. Lakini ili mtu aitumie mara ya kwanza unahitaji kibali. Sio, kuna mtu ananielewa? Aidha upite kila mahali huo unawapa bure hizo product. Sio utauza saa ngapi? Ili waende wakazijaribu. Sasa inawezekana biashara yako wewe ni ndogo, haujafika mahala pa kutengeneza sample za kupeleka kwenye marketing. Amen. Kwa hiyo mwanzoni hapa ni lazima uombe kibali, biashara yako ipate kibali machoni pa kila mtu, lakini pia product yako iwe bora kuliko product nyingine zozote, ili atakayeenda kutumia aone hicho kiwango unachokiongelea. Businessmen and women, are you hearing me?
Amen.
La sivyo, tengeneza basi za kutugawia. Na kama hazina kibali, anasema kumbe liko hivi ndio maana anatupa bure. Wakati huo umewagawia ili waweze kuona kile kiwango cha ndani.
Amen.
Kwa hiyo dawa, ili usifike huko, muombe Mungu, naomba kibali. Kibali kwa ajili ya product zangu. Mordekai anaomba kibali kwa ajili ya Esther kama product ya kwake aliyoilea.
Amen.
Haleluya. Product aliyoitengeneza, ametengeneza mtoto huyu wa kike jinsi anavyotaka, amempa maelekezo yote. Leo anatakiwa aingie kwa mfalme, anaingiaje? Jina tofauti, ukoo tofauti, kabila tofauti, taifa tofauti, hana hajulikani. Kwa sababu mle ndani, asante Roho Mtakatifu, mle ndani inawezekana walileta watoto wengine wa mawaziri.
Amen.
Hegai anaambiwa, Hegai, angalia mwanangu, na anajua kabisa ni mjomba wake na Hamani Mwagagi. Majeshi. Anajulikana ni mtoto wa waziri fulani, mjomba wa nani. Lakini yeye huyu kaambiwa ukifika mle ndani hata jina la Mordekai usilitaje. Kama Mordekai ni mlinzi tu wa mlangoni. Haleluya.
Amen.
Usitaje kabila lako, Myahudi, mtumwa. Usijieleze ulivyokuwa yatima, huna baba wala mama. Alichokuwa anakisema ni kwamba kuna vitu ambavyo viko kwenye maisha ambavyo ukiviweka mbele vitatuzuia tusisonge mbele. Kwa hiyo anamwambia hivyo, viweke chini, vifukie mahala, visahau.
Amen.
Tafuta upendeleo, tafuta favor, tafuta kibali, ukubalike. Kwa sababu ukiisha kukubalika, haya mambo ya utaifa, uyatima, una baba, una mama, umekuzwa na nani, yote hayana maana. Amen.
Amen.
Ukishapata kibali, issue ya kwamba mtaji wangu ni mdogo sijui nini, hayana maana, hayana maana kabisa. Hayana maana. Ukiwa na kibali kwenye biashara, mtu product zikiisha atakwambia basi utaniletea kesho kutwa na kusubiria.
Hela kashatuma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibali. Unahitaji tu kibali. Kibali. Ukishapata kibali, ni nani unayemjua au usiyemjua, hayo yote yanaisha.
Biblia inasema Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kama unawaza kibali ni mahala pazuri tu. No. Kibali machoni pa mkuu wa gereza. Uko gerezani. Hii inamaanisha so simple ya kwamba kumbe mtu unaweza ukaishi kwa furaha mahala penye tabu na shida kwa sababu ya kibali ulicho nacho.
Amen.
Amen. Kwa sababu gerezani sio mahala pazuri.
Amen.
Hakuna mtu ambaye angependa kuwepo gerezani. Lakini yule aliyejikuta yuko gerezani kwa sababu ya njia aliyowekewa na Mungu, kibali kilikuwa kinamfanya aishi kwa furaha kule. Kibali kinamfanya aishi kwa raha. Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe. Kama kuna mtu mmoja umenielewa, utaomba kwa bidii. Tunataka kila mtu kibali kifunguke. Kibali kifunguke kwenye kila kona ya maisha. Kibali kifunguke. Yaani ukisalimiana na mtu au wakati mwingine hata hujamsalimia anageuka. Umenisemesha? Na wewe usipoteze hiyo nafasi. Kama ni mtu binti umenisemesha? Ndio baba, nina bidhaa zangu hapa nataka niuze. Haleluya. Mwalimu anapita, wewe ni mwanafunzi, umenisemesha? Ndio mwalimu, nilikuwa nataka nikuombe kitu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna siku utaamka asubuhi eti mashindano yameisha. Tena hasa wewe uliyeokoka.
Ndio kwanza yanaanza.
Amenielewa vizuri kabisa.
Amen.
Yaani wewe uliyeokoka, jitahidi Yesu akirudi unyakuliwe, ili zile siku 1000 ambapo shetani anakuwa amefungwa ndio uishi kwa furaha. Kaka Amos ameandika kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, Matukio katika siku za mwisho. Anasema mle ndani atakayotokea. Sasa siku 1000 zile ambapo shetani anakuwa amefungwa, angalau unaweza ukaishi umerelax kwa ushindani. Lakini leo hii wokovu wako unapingwa. Ili uweze kushinda lazima uwe na kibali. Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu simama pale ulipo tuombe.